Mwanamke anatakikana kuwa mwema kwa mumewe. Wa khairun nisai hadhi, na bora ya wanawake ni huyu ambaye sasa hivi tutakayemuelezea. An Abi Udhaina as-Sadafi radhiallahu anhu, kutoka kwa Abu Udhaina as-Sadafi radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khairun nisaikum alwadudi alwaludi almuwatiyati almuwasiyati idha taqaina Allah. Mtume anasema khairu nisaikum, bora ya wanawake wenu, alwadud ni yule mwanamke ambaye ana mapenzi kwa mumewe, alwalud tena mwenye sifa ya kuzaa sana, almuwatiyati tena mwanamke ambaye ni mlaini kwa mumewe, sio mgumu. Almuwasia tena ana sifa ya kumliwaza mumewe. Idha taqaina Allah, lakini pale atakapokuwa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza kabisa ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam kalieleza katika hii hadithi, mwanamke ambaye ni mwema, alwadud ay almuttasifatu bilwuddi, mwanamke ambaye anasifika na sifa ya mapenzi kwa mumewe, wa husni tawaddudi, lakini vile vile ni mzuri wa kujipendekeza kwa mumewe, wa taksib mashairahu wa atifahu, na anakuwa ni mwenye kuchuma hisia za mumewe na kujua kitu gani mumewe anakipenda, akawa ni mwenye kukifanya. Tena anafanya hayo bikalimatiha, kwa maneno yake allatifa, yaliyokuwa mazuri. Mwanamke mwema ni yule ambaye maneno yake kwa mumewe ni mazuri, ya kufurahisha, yasiyokuwa ya kuudhi, wa alfadhiha aladhiba, na matamshi yake matamu. Anapozungumza na mumewe, matamshi yake yanakuwa ni mazuri, yanakuwa ni matamu, mpaka mume mwenyewe anakuwa ni mwenye kufurahi. Wa husni tawaddudin lahu fi muamalatiha, lakini vile vile huyu mwanamke akawa mzuri wa kujipendekeza kwa mumewe kwa miamala yake anayoifanya, wa fi madhhariha, na katika muonekano wake, wa hayatiha, na vile anavyokuwa anajiweka. Kwa mwanamke kujipendekeza kwa mumewe inakuwa kwa maneno na inakuwa kwa vitendo na inakuwa kimuonekano. Mwanamke mwema ni yule ambaye anakuwa na sifa za namna hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la pili ambalo amelieleza kwa mwanamke mwema akasema, alwalud, mwanamke ambaye ana sifa ya kuzaa sana, ay kathiratul anjab, ni mwingi wa kuzaa. Mwanamke anapokuwa mwingi wa kuzaa, anapokuwa mwingi wa kuleta watoto, basi huyu mwanamke anakuwa ni mwema. Fakad kana nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tazawwadu alwadud alwaluda, oweni wanawake wenye mapenzi ambao wana sifa ya kuzaa sana. Wakala aidan, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna min yumni almar'a taysiru khitbatiha wa taysiru sadaqiha wa taysiru rahimiha, hakika miongoni mwa baraka za mwanamke, miongoni mwa uzuri wa mwanamke ni wepesi wa uchumba wake. Anapokuja mume ambaye anastahili kupewa mke, wale ambao wanamsimamia huyu mwanamke wakawa wepesi wa kukubali uchumba wake. Vile vile wataisiru sadakiha, na urahisi wa mahari yake, wataisiru rahimiha, na urahisi wa jumba lake la uzazi. Yani ni mwanamke ambaye ana sifa ya kuzaa sana. Mwanamke anapokuwa anazaa sana ni sifa nzuri na si sifa mbaya kama baadhi ya watu wanapokuwa wanadhania, na wengine wakawa tamka maneno mabaya kwamba wewe unakubalije, unakuwa unazalishwa kila mwaka, unakuwa unazalishwa kila wakati, usifanye hivi. Hii fikra si fikra ya sawasawa, bali fikra ya kidini. Inatakikana mwanamke awe ni mwenye kuzaa kadri ya vile inavyowezekana. Jambo la tatu ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalieleza kuhusiana na mwanamke ambaye ni mwema, Bora anasema almuwatiyatu, ay allati laysat fadhatan wala ghalidhatan, mwanamke asiyekuwa mgumu, bali hiya tasma'u wa tuti'u, bali sifa yake ni kusikiliza na kutii, watastajib, na anakuwa anafanya vile anavyotakikana kufanya, wala tastakbir wala tastali, hauna kibri kwa mumewe na wala hajikwezi na kujiweka juu, wala takfau kalamahu idha takallama, na wala hakati maneno ya mumewe anapokuwa anazungumza. Bali mwanamke anapokuwa na maneno mengi kuliko mume, hii ni kasoro kwake. Bali inatakikana awe mpole kwa mumewe, awe ni mwenye kumsikiliza mumewe atakapokuwa anazungumza, asiwe ni mwenye kumkata kauli na mwenye kumkata maneno yake anapokuwa anazungumza. Almuwasia. Tena jambo lingine la nne ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisema, mwanamke mwenye kumliwaza mumewe, ay allati tuwasi zawjaha, ambaye anakuwa anamliwaza mumewe, watakifu ila jambi, na anakuwa anasimama upande wake, watakunu aunan lahu ala alkhair, na akawa ni msaada kwa mumewe juu ya mambo ya kheri, wa ala taati llah, na akawa ni msaada kwa mumewe juu ya kumtii Allah, wa ala ma fihi saadatu wal falah, lakini vile vile akawa msaada kwa mumewe katika yale ambayo ndani yake kuna ufaulu. Haya manne haya yataleta faida kwa mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha taqaina Allah, atakapokuwa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay anna hadhihi sifat inma takunu nafi'atan lilmar'a, hizi sifa hizi zinakuwa ni zenye manufaa kwa mwanamke idha taqat Allah jalla wa ala, pale atakapokuwa ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qala Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya hili amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaib, wanawake wema ni wale ambao ni wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile ni wenye kuwatii waume zao. Qanitatun ay muti'atun lillah, wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kujiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hafidhatun lilghaib ay muti'atun liazwajihinna hatta fil ghaib, wenye kuwatii waume zao hata kama wasipokuwepo nyumbani.